Kamanda Peoples. Waheshimiwa viongozi wa kamati tendaji, nimesimama mbele ya vyombo vya habari ili niweze kuzungumza kwa niaba ya mkoa na kwa niaba ya wanachama wa mkoa wa Mbeya kwa ajili ya kufikisha ujumbe kwa Watanzania wote, lakini nadhani lengo kubwa ni kufikisha ujumbe kwa majimbo 31 ya kanda ya Nyasa. Ndugu zangu, nianze kwa kusema cha kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna alivyoweza kutuamsha tukiwa salama, wote ni wazima wa afya, lakini tumshukuru Mungu kwa sababu kuna wenzetu wako mahospitali, kuna wenzetu wako gerezani, kuna wenzetu wana shida mbalimbali, lakini sisi ni nani? Leo tunazungumza mbele ya vyombo vya habari kuhabarisha umma tukiwa wazima. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Lakini ndugu zangu, pengine nianze kwa kusema wote tunakumbuka ya kwamba tarehe 24 mwezi wa kwanza tulikuwa na maandamano makubwa Dar es Salaam ya amani, na maandamano haya yaliongozwa na viongozi wa kitaifa na yalifanyika kwa amani kubwa, na Watanzania walishuhudia, dunia iliona. Ni maandamano ambayo hakuna aliyesikia kesi yoyote ya kuibiwa wala kesi yoyote wala kufa kwa inzi wala kukanyagwa kwa sisimizi. Kwa hiyo ni maandamano ambayo yalifungua Tanzania, yalifungua nchi kuhakikisha kwenye swala la haki ya kuheshimu katiba yalianzia tarehe 24 mwezi wa kwanza 2024. Lakini wote tunakumbuka kwamba katika maandamano yale mwenyekiti alipokuwa anatangaza kwa niaba ya kamati kuu alizungumza kwamba maandamano hayo tutaanzia jiji la Dar es Salaam, baada ya hapo tutazunguka Tanzania nzima. Na ujumbe wa maandamano hayo ilikuwa ni kupinga miswada mitatu ya uchaguzi ambayo ni tume huru, lakini pia ilikuwa pamoja na kupanda kwa gharama ya maisha na bidhaa mbalimbali. Na ujumbe huo ulipokelewa Umoja wa Mataifa kwa maana ya ofisi za UN Dar es Salaam. Kwa hiyo ni rai yangu kwamba viongozi hawa walipokuwa wanatoa haya walikuwa wanatuandaa sisi kama viongozi ili tuwe tayari kwa ajili ya kupokea maandamano haya mikoa mingine ambayo itaendelea baada ya Dar es Salaam. Sasa leo nimeona nizungumze na vyombo vya habari ili kuweza kuweka sawasawa jambo hili. Lakini baada ya maandamano hayo bado chama kiliendelea kujipanga kwenda kwenye maeneo mengine, na sasa hatimaye tunataka tutoke rasmi kutamka, na bahati nzuri leo niko na viongozi wapya ambao mmekabidhiwa madaraka jana, mmechaguliwa na wajumbe wa mkutano mkuu, na bahati nzuri mmepatikana muda mwafaka. Sasa nimewaalika leo hapa kwa sababu nyinyi ndio viongozi pekee ambao mtafanya maandalizi ya kupokea viongozi watakaotoka majimbo yote 31 yanayounda kanda ya Nyasa yenye mikoa mitano: Iringa, Njombe, Mbeya, Songwe na Rukwa. Na makao makuu ya kanda hii ni Mbeya. Na bahati nzuri tumepata upendeleo sasa Mbeya ndio yatafanyikia maandamano haya. Kwa hiyo rai yangu kwenu leo ni kwamba nitakayotamka hapa pamoja na ugeni wenu, lakini sio wageni kwa sababu mlishakuwa viongozi kwenye kata wengine, lakini wengine mlikuwa viongozi. Kwa hiyo nyinyi ndio mtapokea ugeni huo. Lakini viongozi hao kutoka kwenye majimbo haya 31 wataongozana na wanachama, wataongozana na taasisi mbalimbali, kwa sababu maandamano haya ya amani yamebeba wafanyabiashara, yamebeba wakulima, yamebeba watu viongozi wa madhehebu mbalimbali, yamebeba watu wenye kero mbalimbali. Chadema kazi yetu tumebeba maono ya watu, tumebeba vilio vya watu. Kwa hiyo rai yangu kwenu kama viongozi kwamba ninapotoa tamko hili kwamba Mbeya sasa inaingia rasmi kwenye maandalizi haya, ni baada ya kumaliza uchaguzi wa Mbeya mjini jana, na leo tunaingia kazini. Kwa hiyo na mimi jana nimeshiriki kikao ambacho mwenyekiti wa kanda amezindua rasmi vikao vya kuanza maandalizi kwenye mkoa huu, mkoa wa Iringa, mkoa wa Njombe, mkoa wa Rukwa na mkoa wa Songwe. Tumefanya press ambayo na mimi kama makamu nimeshiriki kwa 100% na ametuhakikishia kwamba wenzetu Songwe watajiandaa, wenzetu Rungwe Rukwa watajiandaa, wenzetu Iringa watajiandaa, wenzetu Njombe watajiandaa. Kwa hiyo na mimi kama mwenyekiti wa mkoa huu ambaye nasimamia majimbo 7, nipende kusema na kuambia Watanzania, lakini waambie wana Mbeya kwa ujumla kwamba tumepokea ratiba ya katibu mkuu kwamba baada ya Mwanza watakwenda Arusha, lakini wanakuja Mbeya. Na kwa sababu kanda ile ilipangwa tarehe 17, ratiba ya Arusha ikavurugika, ninaamini watakuja Mbeya tarehe 20, tunaanza Mbeya, baadaye watakwenda Arusha. Sisi Mbeya tumejipanga, tuko tayari na majimbo yote 31 tunawakaribisha watu wa Rukwa, tunawakaribisha watu wa Songwe, tunawakaribisha wote watakaotoka Iringa na Njombe. Maandalizi yetu yanaendelea vizuri na tunaamini kwamba Watanzania wote wenye nia njema na taifa hili tutaungana pamoja. Kwa hiyo leo tamko langu ni kwamba ninaomba wana Mbeya wote kwa ujumla, jimbo la Busokelo la uchaguzi, jimbo la Kyela la uchaguzi, jimbo la Rungwe la uchaguzi, jimbo la Mbarali la uchaguzi, jimbo la Chunya na jimbo la Mbeya vijijini. Haya majimbo ndio majimbo mama ambayo yanatakiwa yahakikishe yanaonyesha mshikamano na kuhakikisha wanafika kwenye maeneo ambayo baada ya siku mbili tutatoa hizo ruti na maandamano haya yatafanyikia maeneo gani, maadhimisho yake. Tutatoa ruti rasmi, lakini leo naweza nikasema kwamba ratiba ambayo tumeiweka kama mapendekezo ya mkoa, tunaamini ruti ya kwanza itaanzia Mbarizi. Ikianzia Mbarizi itakuja moja kwa moja uwanja wa Ruanda Nzovu. Ruti ya pili itaanzia Uyole ya juu ambako nategemea Kyela, Busokelo, Rungwe, ruti yao itaanzia pale kuja uwanja wa Ruanda Nzovu. Lakini wenzetu wanaotoka Chunya na maeneo mengine wataanzia Isanga, ambayo ni ruti ya barabara inayotoka Chunya, na wao pia tunawasubiri wataanzia ruti yao, tutakutana hapa uwanja wa maeneo ya Mataa. Lakini baada ya kutoka hapo, tunaamini ujumbe wetu utaenda uwanja wa mkutano mikuu ambao tunafanyia Ruanda Nzovu. Kwa hiyo ndugu zangu, nawakaribisha sana. Kwa hiyo niseme tu wana Mbeya, kuanzia leo tunaweka ratiba rasmi, tutaweka matangazo yetu rasmi, tutaingia kwenye vyombo vya habari vyote kuhakikisha viongozi wangu kwenye mkoa huu, lakini kwenye jimbo la Mbeya mjini, hakikisheni redio zote zinapata matangazo yetu, mnalipia kuweza kuhamasisha. Tumieni kila namna kuhakikisha kila mmoja anashiriki. Chadema kazi yetu ni kusimamia maandamano haya, lakini maandamano haya sio maandamano ya Chadema peke yake. Haya maandamano ni maandamano ya Watanzania waliochoka, maandamano ambao wamenyimwa haki mahakamani, maandamano ambao wamepandishiwa kodi kwenye biashara zao, maandamano ambayo watu wamedhulumiwa kwenye viwanja vyao, maandamano ambayo wamachinga wameondolewa kwenye maeneo yao. Tunahitaji tuungane, tupeleke kilio ambacho tunaamini Watanzania watatuelewa. Lakini maandamano haya sio kwa ajili tu ya miswada mitatu iliyopelekwa. Tunazungumza kwenye masuala ya uchaguzi, masuala ya uchaguzi ambayo wenzetu wanafanya wanavyotaka kutumia katiba hii ambayo ipo. Tunahitaji tupate katiba mpya, tunahitaji kubadilisha tume ya uchaguzi unaokuja.
Tunakwenda kupata viongozi wanaochaguliwa na wananchi, sio wale viongozi ambao wanawekwa na watu kwa matakwa yao. Kwa hiyo rai yangu kwenu wa Tanzania, rai yangu kwa wana Mbeya walioko Mbeya vijijini, wajue kabisa shida wanayoipata kule ya kuwekewa makodi na kuweka michango hovyo hovyo kwenye dispensary, sijui michango ya shule. Tunahitaji tulalamike, tupate katiba mpya, tuende tukafanye uchaguzi ambao utatuletea viongozi walio sahihi. Kwa hiyo ndugu zangu, ninawaomba sana, mimi kama mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Mbeya, nawaombeni sana mjiandae tarehe 20 tukatoe ujumbe. Mkoa wa Mbeya tuna jambo letu la kulifanya. Tunataka tufanye zaidi ya Dar es Salaam, tunataka tufanye zaidi ya Mwanza. Ni mategemeo yangu kwamba tutaungwa mkono na watu ambao wanaamini taifa letu lilipofikia linahitaji tupige kelele. Wenzetu waliopewa dhamana ya kusimamia sheria zetu wameamua kufanya sheria hizo ziwe ni mali yao, wafanye kwa kundi lao chache, ili watu walio wengi waendelee kupata shida. Kwa hiyo ninaweza nikasema tu tutaendelea kuhabarishana, tutaendelea kuelekezana, na mimi nawaambia rasmi leo tumeanza ziara rasmi kuanzia kesho kufika kwenye majimbo yote yanayounda mkoa wa Mbeya. Vikao vyote mmeshapewa kwenye ratiba yenu. Tunaomba muendelee na vikao na maandalizi, kwa sababu tunaamini maandamano haya ya amani yako kwa mujibu wa katiba yetu, na kama kuna mtu atapinga, anataka ongozo kwa matakwa ya mama yake, sisi tutataka tuendeshe maandamano haya yako kwa mujibu wa katiba, na mtu yoyote atakaye kwenda nje na katiba, manake huyo sio kiongozi wa taifa hili. Kwa hiyo niamini kabisa hakuna mtu atazuia maandamano haya, na kama kuna mtu atajitokeza mbele, manake anataka aongoze nchi hii kwa matakwa yake nje na katiba inavyosema. Kwa hiyo ni rai yangu kwa wenzetu walioongoza vyombo hivi vya dola wajitathmini kwenye tarehe hii ambayo leo nazungumza. Kama kuna jambo wanadhani haliko sawa, ni vizuri tuambizane mapema ili tuweke sawa. Kwa hiyo sitegemei kama kutatokea na watu ambao baadaye watakuja kujitokeza kuleta mataratibu nje.